Kwa majina naitwa Zuhura Kesi, ni msichana wa umri wa miaka 22. Mimi nilipenda kutoa historia yangu ya maisha ambayo nilipitia kipindi nipo mdogo. Mimi nilikuwa naishi na mama yangu. Baba yangu na mama yangu walitengana, nikawa nabaki na mama tu, nilikuwa naishi na mama. Nilipokuwa naishi na mama, mama yangu mimi ni mtu wa kusafiri safiri, anaenda kijijini kwa ajili ya kulima. Kipindi anasafiri, nakumbuka kipindi hicho mimi nilikuwa darasa la 4. Ikabidi anichukue anipeleke kwetu upande wa baba yangu ili niende, kwa sababu nyumbani sikuwa na mtu wa kukaa na mimi nilikuwa bado mdogo. Niliondoka nikaenda kukaa kwa shangazi zangu. Nilipofika kule, shangazi yangu alikuwa na watoto wanne, wawili wakubwa, wawili wadogo ambao nilikuwa nalingana nao, wa kike na wa kiume. Nilipofika pale, shangazi yangu ikabidi anianzishe madrasa au chuo. Tukawa tunasoma chuo mimi na wale watoto wa shangazi yangu ambao ni mabinamu zangu. Ilikuwa kila ikifika asubuhi inabidi watoto wote tupate chai pale, kwa sababu tulikuwa watoto watatu, lakini ilikuwa wanapata chai wenzangu tu, wananunua wanachokitaka wanakunywa. Mimi nilikuwa naambiwa ukienda chuo ukirudi ndo utakula. Na kule chuo walikuwa wanauza vitu vitu vya kula, wenzangu walikuwa wanapewa hela, mimi nilikuwa naenda tunashangaa shangaa. Basi kaenda hivyo hiyo hali kila siku, mimi nikazoea. Shangazi yangu mimi alikuwa anauza mgahawa. Ilikuwa akiuza chakula kikiisha, ule ukoko wa chini uliokuwa unabakia ndio nilikuwa napewa mimi nakula. Nakula nitafanyeje? Sina ndugu wa kusema labda atajali mimi nipo hivi na hivi, hapana. Nikawa nakula ili nisife njaa. Basi yani nilikuwa nakula kiasi kwamba mpaka nikatoka vidonda vya umu mdomoni, mdomo ukawa ufunguki, yani vidonda kabisa. Lakini hata dawa sikupata, nilipata tu kwa majirani. Basi ikaenda ikaenda, labda maana nilipokuwa nakaa babangu alikuwa akai mbali na pale. Kwa mfano labda siku akija kuniona kunisalimia, anaweza akatoa hela labda akanipa mimi pesa. Shangazi yangu, baba akiondoka tu, shangazi yangu ile pesa alikuwa anaichukua kuondoka nayo. Basi imeenda imeenda, mimi ile hali nilizoea. Nakumbuka kulikuwa na hiyo siku kulikuwa pale tulipokuwa na shangazi yangu, kulikuwa na duka kubwa la jumla rejareja, yani la vyakula. Ile duka walikuwa wanahama, walipokuwa wanahama kukawa yamebakia yale mambao mbao na makopo kopo yale ya pipipipi. Kwa hiyo watoto tukawa tunaenda tunaokota okota yale makopo. Sasa katika pita pita zangu mule mule ndani nikaona chini ya zile mbao kuna hela. Nakumbuka kipindi hicho 500 500 zile za karatasi. Kulikuwa na 500 500 zile nyingi, yani hela zilikuwa nyingi sana. Mimi nikaziokota zile hela nikawa nimezificha. Lakini maana tulikuwa watoto wengi ila hakuna aliyeniona, lakini kila nikiangalia hivi wenzangu naona kama wameniona, basi nikawa nakimbia. Naona wenzangu wananifuata nyuma, ikanibidi nikimbia ni sehemu ya mbali ili wasinifuate. Nikajikuta nakimbia mpaka napoelekea sipafahamu. Basi mpaka kiza kinanikuta, nikakutana na mama mmoja akaniuliza, wewe unatokea wapi? Nikamuelezea, akaniuliza usiku unazurura hivi peke yako? Akaniambia basi twende nyumbani kwangu kesho nitakupeleka kwenu. Muda huu hapo zile pesa ninazo nimezificha. Maana sikuwa na wazo hizi pesa nitazificha wapi. Maana sikuwa na begi la nguo, nguo zangu za kuvaa zilikuwa zinatundikwa kwenye kamba. Nikitaka kuvaa inachomolewa navaa. Basi nikalala kwa yule mama.
Hizo pesa ulizificha sehemu gani?
Zile pesa nilizificha sehemu ya siri ambapo hata yule mama yani hakuweza kugundua, na nilikataa kuoga siku hiyo. Basi asubuhi ilivyofika nilikunywa chai kwa yule mama, nilivyomaliza akaniambia utaoga? Nikamwambia hapana, siogi. Tukaondoka vile vile. Yaani cha kushangaza, nafika kule kwetu hakuna aliyestuka kusema labda hapa mtoto ameondoka toka jana aonekane, hakuna. Watu wanakaa tu wana amani, wanakunywa chai, wanafurahi. Basi nimefika pale, anti yangu akasema, si tulijua ipo kwa baba yake. Yule mama akauliza, mlijua ipo kwa baba yake, kwa nini hamkuenda kuuliza? Si tulijua tu utoto, labda atarudi. Basi yule mama akaongea ongea pale. Basi mimi nikakaa, zile pesa nilizichukua nikapeleka, kuna mdada yani pale pale jirani kulikuwa na wadada wamepanga geto la wasichana walikuwa wamepanga. Kulikuwa na msichana ninamfahamu alikuwa anaitwa Sada. Nikampatia zile pesa nikamwambia naomba unihifadhie, nikiwa na shida nitakuja kuchukua. Akaniambia sawa, haina shida. Basi mimi nikiwa na shida hiki naenda kuchukua, nikiwa na shida hiki naenda kuchukua. Basi siku hiyo nakumbuka nilimwambia yule Sada anipe pesa, nikapanda gari nikaenda hadi kule tulipokuwa tumepanga kule na mama yangu, nikampigia simu nikamwelezea kila changamoto ambayo ilikuwa inanikuta. Mama akasema basi usijali, mimi narudi sio siku nyingi. Akaniambia basi sawa, haina shida. Mama yangu akawa amerudi. Yaani haijapita hata wiki mama yangu akawa amerudi. Alivyorudi akaja kunichukua kule kwa shangazi yangu. Nakumbuka mama yangu kipindi hicho alikuwa na mahusiano na mtu, tulikuwa tunaishi naye pale nyumbani. Mamangu alikuwa ni anafanya biashara, alikuwa anauza supu. Kwa hiyo alikuwa anadamka saa 8 au saa 7 anaenda machinjoni kwa ajili ya kupata nyama. Alikuwa ananiacha na yule baba, na tulikuwa tumepanga chumba kimoja tu. Basi ikifika usiku yule baba alikuwa anahitaji kuniingilia. Mimi nilikuwa naogopa, napiga kelele, yule baba alikuwa ananitisha.
Yaani baba kwa maana mme wa mama yako.
Ehe, baba wa kufikia, mwanaume wa mama yangu alikuwa anahitaji kuniingilia, lakini mimi nilikuwa namkwepa.
Okay.
Kila siku alikuwa anahitaji kufanya hivyo, nilikuwa
Ulikuwa unatumia njia gani kumkwepa?
yani nilikuwa sometime yani akinigusa tunafanya kama kustuka, kupiga kelele, maana nyumba tulikuwa tunakaa kulikuwa na chumba wanakaa wasela wasela kwao, walikuwa yani usiku hawalali, wanafungulia mziki, wanakaa nje pale, maana ilikuwa na fence ile nyumba. Basi natumia kupiga kelele, yule baba anaingiwa na uoga, anakuwa ananiacha. Yani nikishapiga tu kelele, yani hata nguvu ya kulala tena nakuwa sina mpaka mama anaporudi, anarudigi saa 11 alfajiri. Basi imeenda imeenda, mimi nimevumilia nikashindwa, ikanibidi nimwambie tu mama yangu. Nikamwambia mama, naomba nikwambie kitu, ila nikikwambia hautanichapa. Akaniambia niambie tu, haina shida. Nikamwambia mama, mimi baba ananiingilia, anataka kuniingilia. Mama akastuka, akasema anataka kuingilia. Akasema basi sawa, haina shida, subiri jioni atakaporudi tutaongea. Mimi sihitaji kufanya uchunguzi wa aina yoyote. Basi jioni ilivyorudi, mama akamuuliza yule baba ambaye ni mimi ni baba yangu mlezi. Alivyomuuliza yule baba akakataa kabisa kabisa. Mama akasema isiwe shida. Akaenda mimi akaninunulia yale manguo yale fulu yale majamsuti kwa ajili ya kulalia. Ikifika usiku mimi nilikuwa navaa yale nalala. Ikakaa kama siku mbili yule baba ile tabia ikawa imekata. Siku hiyo usiku nimelala, akachukua kiwembe akawa amelichana ile jamsuti nyuma huko upande wa makalio. Alivyolichana mimi nikastuka. Kama nilivyokuwa nafanya kipindi cha nyuma, nilikuwa napiga kelele na siku nilipiga kelele. Basi mama alivyorudi siku ya mama, nikamwambia mama, mimi nimeshindwa. Mimi nataka yani nipeleke popote pale, hata labda mkoani kwa bibi yangu nikaishi. Akaniambia mimi kwa bibi yako sitokupeleka, nitakupeleka pale pale kwa shangazi yako uliko unatoka. Kule ambapo nilikuwa napitia changamoto, akahitaji kunirudisha kule kule. Mimi nikamwambia mama, usinirudishe huko. Akasema itanibidi nikupeleke huko, sasa nitafanyaje? Basi kweli mama akanichukua kesho yake akanipeleka. Nakumbuka hiyo siku yani niliumia, nililia, yani nililia. Anaondoka yani nilitamani kumkimbilia, lakini walikuwa wamenishika watu na hakutaka kumueleza mtu yoyote ili swala. Yeye alimwambia tu aliwaambia tu nataka nisafiri tena, ndio maana akanipeleka. Basi mimi nikawa nakaa pale shida shida shida. Yaani shida kama zote. Sasa nilikuwa na bibi yangu mzaa baba. Alikuwa anapenda kwenda Kariakoo kule wanapoombaomba watu. Alikuwa anaenda anaombaomba. Kwa shangazi yangu akasema huyu ana faida gani hapa? Mchukue nenda naye tu huko, anatumalizia tu chakula hapa. Basi siku bibi akanichukua tukaenda wote huko mjini, tukawa tunaombaomba. Tumeomba, yani kuombaomba, kulala tunalala kwenye nje ya mafremu, watu wakishafunga usiku ndio tunatandika maboksi tunalala. Yani tulikuwa kama machokola, mchana tunazurura na vilago vyetu, usiku ndo hivyo. Basi mimi ile hali nikaizoea. Tulikuwa tukienda tunakaa mwezi tunarudi, tukienda tunakaa mwezi tunarudi. Basi nikakaa yani mpaka najifikiria hivi kweli mamangu anikumbuki huku anapokaa. Basi tumeishi kule. Nakumbuka siku hiyo wale site wale wakawa wanakamata kamata wale wamama wale wakawa wamenikamata mimi, wakanichukua wakaniuliza, we mtoto mdogo huku unafanya nini? Nikamwambia mimi nipo na bibi yangu.
Ndio bibi yangu amekimbia ameniacha niko peke yangu. Basi akaniambia sasa kwenu unapajua? Nikamwambia mimi kwetu sipajui kwa sababu hata huku kwenyewe tulipokuja huku sipafahamu vizuri. Tumeambiwa tu tunakuja Kariakoo ila sijui hapa tulipo ni sehemu gani. Basi wale wakaniambia sasa wewe utarudije nyumbani? Nikamwambia mimi sijui. Basi nikawaelezea, wakasema basi sawa, wewe huko kwa bibi yako mlipotoka ni sehemu gani? Nikamwambia ni Kongowe. Kongowe unapajua hadi kwenu? Haya. Basi wakanichukua wakanirudisha mpaka kule. Waliponirudisha kule kweli tumerudi tumemkuta bibi yangu kaka, yani hata wasiwasi hana kama kule mtoto sijui yuko wapi wala nini. Basi waliponirudisha ndo wakawa wanamuuliza, hivi nyinyi huyu mama yake yuko wapi? Hamuna uchungu naye? Mtoto anakaa kule na wewe bibi yako uliokuja naye si ndio huyu? Nikamwambia yeye. Hamuna uchungu naye? Ah, hamna sijui na nini. Wakaongea ongea pale, wakasema siku nyingine kweni makini na watoto na kule sisi hatuhitaji watu wawe wanaombaomba. Basi yani hata wiki haijapita bibi akanichukua akanipeleka tena kule kule. Tukawa tunaenda tunaombaomba tunaombaomba. Nakumbuka siku nilikuwa nimeenda sokoni, soko kubwa, kulikuwa na wahindi wengi. Kuna huyo mama siku nikamwambia mama, naomba msaada, akawa ananiambia nifuate. Yule mama nikamfuata nikamfuata mpaka nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake akaingia kabatini kwake akatoa yani begi kubwa lina vitambaa lina viatu, yani lina kila kitu. Akanipa na 50,000 mkononi. Akasema usiwe unakuja huku kuombaomba, sio vizuri, na ukiangalia wewe unahitaji usome, sawa? Nikamwambia sawa. Yani mimi nilikuwa siendi shule, kila siku tunaenda huko. Akaniuliza uko darasa la ngapi? Nikamwambia mimi niko darasa la nne. Akasema si kipindi cha mitihani hiki, darasa la mitihani unazurura zurura. Nikamhadisia, akasema basi we nenda, usiwe unakuja tena huku kuombaomba. Basi mimi nikaondoka, nikarudi mpaka pale ambapo tulikuwa tunakutana na bibi yangu. Nikamwambia, akasema anakuzuia yeye ndo anakupa chakula kila siku, kukupa vitu vyake hivi vya siku mbili tatu ndo anaanza kukuambia hivyo. Akasema ole wako, siku nyingine mtu anaanza kukuambia ambia mambo ya ajabu na wewe unamsikiliza. Nikamwambia sawa. Tukaondoka na vile vitu, tukaondoka navyo nyumbani. Tumekaa, nakumbuka ilikuwa siku inakaribia sikukuu, vile vitambaa vilikuwa, maana vilikuwa vitambaa vingi. Shangazi yangu akavichukua akasema mimi wanangu hawana uhakika wa sikukuu. Akavichukua vile vitambaa akavishona vyote, akabakisha kitambaa kimoja, sijui vilikuwa vitambaa sijui vilikuwa saba vile. Akavichukua vyote akashona shona, vingine akashonea wanaye, vingine akashona mwenyewe. Mimi yani kile cha kwangu akushona, nikamwambia mwambie mama yako akushonee au mwambie baba yako akushonee. Basi tukakaa, siku inakaribia sikukuu, yani kama siku mbili sikukuu, mama yangu akaniletea gauni ambalo lishashonwa kabisa. Ile gauni lilikuwa zuri, shangazi yangu alivyoliona akasema mimi ile gauni nimelipenda, watabadilishana na mwenzie. Mama akajua tu anaongea utani. Basi nenda sikukuu, na shangaa shangazi ananipa lile gauni ambalo anatakiwa kuvaa mwenzangu. Sasa mimi sina jinsi na cha kuongea sina, na mimi pale nalishwa na vishwa. Basi kabidi ampe ile gauni, mimi nikavaa gauni jingine halina mbele wala nyuma, lipo lipo, nikavaa. Basi madhali sikukuu imepita, nimekula, nimeshiba, na mimi nimefurahi na wenzangu. Ilipopita sikukuu tu, Idi mosi, Idi pili, tukaenda mjini huko kuomba huko. Basi tumekaa tumekaa, siku hiyo tulienda kanisani, yaani hapo kuna omba omba wengi nje, ilikuwa siku ya Jumapili. Tumekaa pale nje kanisani, akapita mbaba akashuka kwenye gari akaingia pale. Mimi nikamwambia baba, naomba unisaidie. Hakunijibu chochote, akaingia zake kanisani mule akakaa, si tukakaa pale. Basi yule baba akaingia ndani akatoka na 100,000 akanipa mkononi. Aliponipa mkononi, bibi yangu akaniambia tuondoke nyumbani. Tukaondoka pale, tukapanda gari mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani, ile pesa yote akaichukua. Alivyoichukua, nakumbuka kabla hatujarudi, kipindi cha nyuma mamangu alikuwa anakuja nauliza Zura yuko wapi? Naambia yupo, ametoka sijui ameenda wapi. Ila walikuwa hawamwambii ukweli kama tunaenda kuombaomba. Basi imeenda siku hiyo nimerudi, wakaniambia nenda kwa mama yako ukamsalimia, ila jioni urudi. Mimi nikawa nimeenda kwa mama, nilivyoenda nikawa nimemhadisia kila kitu.
Mamangu akawa anasema, yaani ningejua kama unapitia shida hizi nisingeruhusu uende kule. Basi akaniambia basi wewe nenda, alafu mimi nitakuja kukuchukua vizuri ili wasije kustukia kama kuna kitu nimekwambia au umeniambia chochote. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi mimi nikarudi zangu jioni, nikashinda. Kesho yake mama yangu akaja akanifuata akasema, mimi nimekuja kumchukua, nimerudi. Basi shangazi akamuuliza, sawa, unakuja kumchukua, si tushamzoea, mwache bwana akae hapa, tushamzoea. Akamwambia hamna, nimemisi tu na hamu ya kukaa na mwanangu. Bwana hamna, kwani si upo kwa wapo tu mbali, nauli 200 tutampa, atakuwa anakuja. Shangazi akafosi, yani akafosi mimi nisiondoke pale. Basi mama hana jinsi, na mimi pale ni kwetu, nikatakiwa nikae, nikakaa pale. Siku nakumbuka baba yangu alikuja aliniambia twende nikakujaribishe viatu vya shule. Tukatoka tukaenda mnadani. Nilipofika mnadani mimi nikamhadithia baba, nikamwambia mimi kukaa pale sitaki tena. Yaani hivi nilivyoondoka, yani sitaki kurudi tena, nitafuta pa kunipeleka lakini mimi pale sitaki kurudi. Akaniuliza kuna nini, nikamhadithia kila kitu. Nilivyomhadithia akasema sawa. Babangu alikuwa ameoa wake wawili. Akanipeleka kwa mkewe mkubwa Bindani. Mimi nikawa nimeenda kule nimekaa. Nikakaa kule, mamangu hajui kama mimi nimepelekwa huko, na yeye mwenyewe alikuwa hahitaji mimi nipelekwe huko. Aliniambia kama hutaki kukaa pale kwa shangazi yako, urudi nyumbani. Basi nimekaa pale. Siku hiyo ndo baba akaniambia tuondoke, mamako amenipigia simu. Basi mimi nikarudi zangu na baba nikamwambia sasa baba, mimi nataka ukanipatie nguo zangu kule nipeleke kwa mamangu, kukaa pale mimi sitaki tena. Basi kweli baba akaenda kuchukua nguo kule, mimi nikaondoka zangu kwa mama yangu, nikawa nakaa na mama yangu mpaka leo hii bado naishi na mama yangu, tupo kwetu, lakini nilipita miaka mingi sikuenda, yani sikuenda kule, yani miaka kama 10 sikuenda. Nikasema kuna siku nikakaa nikasema leo ngoja niende nikasalimie. Basi nikaenda hawakunifurahia tu kwa sababu wanaona nimekuwa sasa hivi najielewa, hatofanya kama mara ya kwanza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa mamako bado anaishi na yule babako ambaye alikuwa anakutaka kimapenzi.
Hapana, walishaachana.
Sasa hivi anaishi na mtu mwingine.
Ameolewa.
Pole sana kwa hizo changamoto ambazo umepitia, lakini pia umejifunza nini kwenye hizo changamoto?
Nimejifunza vingi. Yaani nimejifunza vingi hasa sasa hivi tunapochukuliwa tunapelekwa kwa ndugu zetu hivi tunapata changamoto nyingi sana. Yaani hata sijui nisemeje. Yaani wazazi wetu hivi wanapotupeleka labda malikizo, yaani wasiamini watu, wasiwaamini ndugu 100%. Na hata hawa mababa kupikia hawa tuwe nao makini, maana wanakuwa na matamanio sana, wanaweza wakatubadilika watoto muda wowote.
Kwa maana unasema mababa wa kufikia baadhi, sio
Baadhi ya mababa wa kupikia yeye.
sawa. Lakini sasa umeongea kuna kitu hapo, kuishi katika ndugu, na ukasema ndugu pia wanaweza wakachangia kwa namna moja ama nyingine, msichana ama mvulana, kijana akaweza kubadilika kutokana na maisha anayoishi pale, na katika changamoto hizo wewe umepitia. Sawa, sasa hivi unaishi maisha gani?
Sasa hivi naishi maisha ya kujiamnia mwenyewe, maana nishakuwa mtu mzima sasa, hakuna anayenipangia. Labda ni mama yangu, na kitu ambacho ananipangia anapoona nimekosea, labda ni kitu cha umuhimu sana, na ananipangia nini cha kufanya.
Na unajishughulisha na nini?
Mimi nashona sasa hivi, nashona na ofisi yangu.
Katika historia ya maisha yako hakuna sehemu ulisema kwamba uliwahi kuwa fundi cherehani ama ulisomea cherehani sehemu yote?
Hapana, yani sikuwa na wazo hilo kabisa.
Okay, kwa hiyo pia unawaeleza, unaielezea jamii kwamba pia ulisoma ufundi, na ufundi ulisoma ulikuwa kwa ndugu ama kwa mama?
Ufundi alinipeleka mama yangu baada ya kumaliza form 4, alinipeleka nikajifunza ufundi.
Mama yako mzazi. Basi niseme pole tu kwa matatizo uliopitia, Lakini ndio pia ni elimu moja hapo ambayo unaipata. Na bibi yako uliokuwa unaombaomba naye yupo ama?
Yupo mpaka kesho.
Ah, okay. Na sasa hivi anaishi maisha gani?
Hayo hayo tu, hajaacha basi. Yeye anaendelea.
Basi tumtakie kudra kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia atafute shughuli nyingine pia iweze kumpatia kipato.
Amen.
Karibu tena studio. Tunashukuru kutembelewa leo na mgeni wetu Zuu.